Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kumake headline na mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra aka Mama Dangote kumchana makavu mama mzazi wa Zuchu pamoja na mashabiki ambao wanadhani ya kwamba Diamondplatnumz anaweza akamuoa Zuchu baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kusema kwamba hakuna ndoa ya namna hii bana. Kwa namna moja au nyingine Diamondplatnumz muda wa kuoa bado, endapo kama ingekuwa muda wake wa kuoa tayari basi mimi kama mama ningelifahamu hilo, lakini kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii naomba yapuuzwe. Lakini kitu ambacho kinatakiwa kifahamike ni kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba Diamondplatnumz ni bosi na Zuchu ni mfanyakazi wake. Na hii ni kauli ambayo mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra huwa anaitumia kila wakati endapo kama anafanyiwa interview na waandishi wa habari hapa nchini Tanzania. Amekuwa akikanusha na kusema kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake na wala sio mtu na mpenzi wake, na Diamondplatnumz muda wa kuoa ni bado. Endapo kama ingekuwa Diamondplatnumz muda wake wa kuoa tayari, basi kila mtu angefahamu, mimi mamake ningeweza kuweka wazi na wala sio yeye Diamond. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuwashangaza watu wengi sana. Mama Diamond amezungumza kusema kwamba nasikia kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, watu wakidhani ya kwamba Zuchu anaweza kuolewa na Diamond. Ukweli ni kwamba Diamond hataweza kumuoa Zuchu, na muda wa Diamond kumuoa Zuchu, I mean kuoa sio sasa hivi, na endapo kama itakuwa tayari Diamondplatnumz kufunga ndoa, basi mimi nitaliweka wazi. Kumekuwa na rumors na maneno mengi sana, watu wakiwa wanazungumza maneno mbalimbali. Nilisikia juzi kati hapa kulikuwa kuna interview ambayo inaendelea kusema kwamba sijui mama yake na Zuchu alikuwa nyumbani anapaka ina sijui katika swala zima la maandalizi ya Diamond kuoana na Zuchu. Ni jambo ambalo sio la kweli, ni maneno ambayo yapuuzwa, ambayo yalisambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kuonesha ilao. Japokuwa kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii yakizungumza kusema kwamba Diamondplatnumz amesema ya kwamba atafunga ndoa na bidada Zuchu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mama mzazi wa Diamond amesema ya kwamba Diamond kile ambacho alizungumza sio kitu cha kweli na hawezi kufunga ndoa na Zuchu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba Diamondplatnumz muda wake sahihi kwa ajili ya kufunga ndoa bado. Endapo kama utafika muda sahihi wa kufunga ndoa, basi Diamond atafunga ndoa na mwanamke mwingine na wala sio mwanadada Zuchu. Ni jambo ambalo linaendelea kuwashangaza watu wengi sana kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra amekuwa ni mtu ambaye akipenda sana kumkingia kifua mwanae Diamondplatnumz, pia kumtengenezea mazingira ya wanawake wa kuoa yeye Diamond, hali ya kuwa Diamond ni mtu mzima anaweza kuwa mwanamke ambaye yeye anayemtaka. Kwa nini mama yake Diamond amekuwa ni mtu ambaye akipinga sana Diamondplatnumz kuoana na bidada Zuchu? Watu walipopeleleza bana wakaja kugundua ukweli ni kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa bana, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, amekuwa ni mtu ambaye akitangaza sana juu ya Diamondplatnumz kufunga ndoa na mwanae Zuchu, japokuwa mwanzo alikuwa anapinga, lakini kuna interview kama mbili tatu hivi ambazo alifanya siku za hivi karibuni alionyesha zaidi ya kwamba Diamondplatnumz ataoana na mwanae Zuchu na kusema kwamba Zuchu ndio sehemu pekee ya Diamond, na ifahamike kwamba Zuchu pale WCB ndio tegemezi kwa sasa, kwa sababu Diamondplatnumz kama vile ameshuka hivi kimuziki. Huenda ikawa labda hiyo ndio sababu amepelekea au kusababisha mama mzazi wa Diamond naye pia kureact kuzungumza kusema kwamba Diamond hataweza kumuoa Zuchu kwa kauli ambayo ameitoa mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kusema kwamba Zuchu ndio tegemezi la Wasafi kwa sasa, endapo kama Zuchu ataondoka Wasafi basi Wasafi lazima itayumba. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond amemjibu mama yake na Zuchu kuonesha kwamba Zuchu sio kitu pale Wasafi, hata kama ataondoka pale Wasafi hakuna Wasafi itakayoyumba, kwa sababu kulikuwa kuna wasanii wengi ambao walikuwa pale Wasafi, lakini walipoondoka hakuna kuyumba kokote. Mfano mzuri alikuwa Harmonize, alipoondoka Wasafi iliendelea kubaki kama Wasafi, alikuwepo Tugetu Rich Mavoko na wasanii wengine wengi sana pale Wasafi walipoondoka, lakini Wasafi ilisimama. Lakini Diamondplatnumz huenda ikawa labda anampenda bidada Zuchu huenda tu katika swala zima la kimahusiano na swala zima la upepo wake tu katika swala zima la yeye kufuatiliwa na baadhi ya mashabiki wengi juu ya kazi ambazo anafanya na kutengeneza mazingira kumpromote, kwa sababu tulisikia hata siku za hivi karibuni Diamond alizungumza kusema kwamba atampromote sana bidada Zuchu kwa sababu amechoka kwa promote wasanii wa kiume, kwa sababu amekuwa akimsaliti kila siku kama alivyokuwa amefanya.
Bwana mkubwa Harmonize alipofanyia promotion kubwa sana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, muda ulipofika ali sign out na kuondoka. Kwa Diamond Platnumz ilimuumiza sana, ndio maana hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza sana mazingira ya kumpromote Zuchu kuliko wasanii wa kiume, kwa kuhisi kwamba huenda wakamtoroka pale Wasafi, kwa maana kwamba wakamtia hasara na shoti ambazo alipata kama alivyopata kwa bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond bwana Bi Sandra ameweka wazi kusema kwamba Zuchu si kitu kwa bwana mkubwa Diamond, na Diamond anampromote Zuchu katika swala zima la yeye kutengeneza mazingira hayo ambayo nimekuambia mpenzi wa Bio Media kwamba anaogopa endapo kama atapromote zaidi wasanii wa kiume basi huenda wakamkimbia. Kwa hiyo na ndio maana amemshikilia sana bidada Zuchu, lakini wasizani ya kwamba Diamond Platnumz bila Zuchu hawezi kuishi na wala hawezi kuendesha record label yake Wasafi. Wapuuze maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Diamond na yeye ndo amepambania Wasafi mpaka kufika pale. Endapo kama mnahitaji Wasafi ishuke au kuyumba, labda Diamond afe. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mama yake na Diamond na kusema kwamba mwanangu hataweza kufa hivi sasa mpaka pale ambapo ndoto zake zitakapokuwa zimetimia. Kwa sasa hivi bado tumetokea maisha magumu sana, tunaendelea kupambania maisha yetu. Kwa hiyo kusiwe na mtu ambaye anaweza akarudisha nyuma uchumi pamoja na maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo maneno hayo ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond imeonyesha kwamba bidada Zuchu ana maisha magumu sana, kwa hiyo anatumia nguvu kubwa sana kujiweka kwa Diamond ili kujiendelea kujipatia kipato bwana, tukio ambalo linaendelea kutrend na kumekea headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa anazungumza lake juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini kubwa zaidi ambayo nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra amemjibu mama yake Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kwa hiki ambacho kinaendelea, kusema kwamba Diamond Platnumz sijui atafunga ndoa na Zuchu, na kusema kwamba muda sahihi wa Diamond kufunga ndoa bado na haitaweza kutokea Diamond Platnumz akafunga ndoa na Zuchu, hata kama imefikia hatua yeye Diamond Platnumz kufunga ndoa ataoana na mwanamke wake sahihi na wala sio bidada Zuchu ambaye anategemea kupata kipato kutoka kwa Diamond, jambo ambalo linaendelea kutrend sana. Nadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mama yake na Diamond kumkingia kifua mwanae na kumchagulia wanawake wa kuoa na kumkataa Zuchu, nadhani kwamba ni sahihi kweli kwa mama kumkingia kifua mtoto wake katika swala zima la mahusiano. Drop ya comment hapo chini, tutakutana na studio. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio update nyingine kazi ambazo tuko na trend hapa Bio Media. Kwa hiyo naomba ni kuendelea kusana nasi mpenzi wa Bio Media kwa ajili ya kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Kwa unaweza kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza turn notification kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.